Hivi ndoto zipo hazipo?
Zipo.
Ni kweli?
Ni kweli zipo.
Nyie ambao mmeokoka huwa mnaota?
Ndio.
Ndoto ni ushetani? Ni uhalisia. Ukikutana mtu anakuambia usifundishe habari za ndoto ni ushetani, ni nani ana shida? Ni yeye. Ana shida kumbe. Haya, sasa mimi nakufundisha leo. Na ukitoka hapa ujue, usipuuzie. Umeelewa vizuri? Ndoto yako ina tafasiri yake. Na ndoto ni mlango kwenye ulimwengu wa roho. Nani ananielewa?
Amen.
Na ndoto ni mlango ambao miungu na Mungu aliye hai wanatumia kwa asilimia kubwa kuzungumza na watu. Lakini ndoto ina vyanzo vyake. Chanzo cha kwanza ni Mungu, Matendo ya Mitume 2:17. Chanzo cha pili shughuli nyingi. Chanzo cha tatu shetani, Ayubu 7:14 mpaka 15. Ni hivi, ndoto ni mlango kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoota, maana yake kuna kitu kinatoka rohoni kinaletwa kwako. Kwa wewe unayeota lazima uwe makini na ujue kutafasiri. Wangapi wanakumbuka Farao aliota ndoto? Aliyempa Farao ndoto ni nani? Mungu, kumwambia habari ya mambo yatakayotokea. Aliota nini? Kuhusu wanyama, si ndio? Walio wanene na walio wembamba. Mpaka tuko pamoja? Ushawahi waza siku moja Farao angepuuzia tafasiri ya ile ndoto, baadaye njaa ingekuja, Yusufu angekufa na njaa, Wamisri wangekufa na njaa, na wakina Yakobo wangekufa na njaa. Kwa nini Mungu aliachilia ile ndoto kupitia Farao? Kwa sababu Farao alikuwa na uwezo na ana vitu. Kwa sababu Farao alikuwa kiongozi mkuu wa nchi, nafasi. Kuna aina ndoto zinakuja kwako kwa sababu ya nafasi ulionayo kwenye ulimwengu wa roho au kwenye hiyo familia. Ukiona unamuota mama yako, ndugu zako, watoto wako, manake kuna nafasi kwenye ulimwengu wa roho Mungu amekupa juu ya huyo mtu. Manake kama Farao asingepewa ndoto na Mungu, Yusufu asingetafasiri, wale watu wangekufa nini? Ndoto ikija kwako, unatakiwa kuijua tafasiri, alafu unatakiwa kufanyia kazi ile tafasiri.